Ushaikutana na watu wanaokupangia? Yaani wewe, yani ungekuwa mbali, hey, ungefanya kitu fulani ungekuwa mbali. Wewe ungekuwa mbali hivyo vitu walivyokuambia ufanye mwenzangu. Mimi si binafsi, mimi my journey it's different. Mimi sikupangiwa. Yes, mimi sikupangiwa binafsi. Sikupangiwa kwamba ukiwa mkubwa unatakiwa ufanye 1 2 3. Mimi nimelelewa kwenye malezi ambayo yalitupa uhuru wa kuchagua what we want, na nikachagua from being muhasibu mpaka kuwa artist. Sawa eh? Saizi huku tu tunaongea content, sijui creator, sijui nini, lakini hile pia imenisaidia. Na hii hapa nataka niongee na watu ambao ni wazazi. Tunakuwaga na ndoto nyingi sana za watoto wetu. I have a kid na ndoto nyingi sana kwake, nyingi, lakini at the early stage of her childhood ananiambia she wanna be a doctor. Mi sio daktari na biology mwenzangu, science hata sijui, lakini I don't wanna kill that. Na kila siku mimi namwambia mimi udaktari mwenzangu tunajifunza, like yeye anajua I'm a doctor, I'm everything, like you know being a mom is like you have to be there. Akiumwa unakuwa mwalimu, unakuwa different character according to as anavyokuwa. Lakini kwa nini nimeanza kuelezea historia yangu na imenisaidia, ambacho nitakifanya pia kwa mtoto wangu na ambacho pia nitashare na wewe ili ufanye kwa mtoto wako. Give the room for a kid to dream. We don't do that. Give that room kwa mtoto wako. Nataka kuwa pilot, nataka kuwa nini, cherish, mnunulie toy, tengenezeni ndege, mfundishe. Then ikifika point amebadilisha ni sawa. Kwa sababu how many dreams tumebadilisha mpaka kuwa hapa tulipo? Nyingi. Binafsi I wanted to be a lawyer. You know, I wanna be a lawyer so badly. Alafu sikuwa hata najua lawyer ni nini, kwa sababu one day I met this jina la lawyer kwa Kiswahili kwenye dictionary, then nikamuuliza my dad inatamkwaje, baba akaniambia inapotamkwa. Then from there ukiuliza what do you wanna be? I wanna be a lawyer. Then nimefika juu nikasema I wanna be an auditor, you know, nilikuwa nasoma biashara, lakini deep down nilikuwa ninawahudumia watu. Mimi siogopi blood, siogopi, yani nina doctor within me. Yani kuna vitu I don't fear at all. Yes, people they can panic, lakini I don't fear at all. I can do the doctor thing, lakini sikuwa mzuri kwenye masomo. Then nimekuja degree na masters yangu was like I be something else. Then I'm being a visual artist. Huku, lakini being with visual artist ndani yangu nafanya biashara. You know why? Kwa sababu mimi nimelelewa kwenye mazingira ambayo it's give me a room. So giving a room for your kid, it helps. Anafanya makosa, anajitafuta, anajipata. Usianze unakuwa pilot. Mtume wewe, hizo na ada zenyewe za pilot ni nyingi. Jamani, mtoto ndoto inakufa. Jamani mami, I wanna be a doctor. Uwe, hivi nani sasa hapa atakufundisha udaktari? We mama, we baba husupport. Kama we ulifeli hesabu, isimfanye huyo mtoto achukie hesabu. Unajua hesabu ni gonjwa la taifa, nani kakwambia? Gonjwa la taifa kichwani kwako. Lakini people pass. Alafu saizi hesabu zimekuwa rahisi sana, masomo yamekuwa rahisi sana, kuna technology na kila kitu we have to learn. Wazazi wengi we don't dare do that, na tunakatisha ndoto za watoto wetu. Tuwapeni nafasi watoto wetu kuota.